Wanataka Shalulile athibitishe, lakini sioni kama kuna kitu ambacho Shalulile anapaswa kukithibitisha. Yaani ameshathibitisha akiwa Mamelodi.
Daraja lake linajulikana.
Daraja lake linaeleweka, tofauti na mshambuliaji kama Ibrahim Doumbia. Samanini kwa kumtolea Doumbia mfano. Doumbia ni mchezaji ambaye amefanya vizuri msimu uliopita ndio, lakini unataka kumuona akiwa Simba Sports Club ana huo mwendelezo. Kwa hiyo tofauti na Shalulile, yeye ameshafanya. Huku anakofanya ni mwendelezo wa kule ambako alisha kuanza. Doumbia yeye ndo anaendelea kujifunza ama anaendelea kufanya. Sasa amefanya akiwa Mali, nataka kumuona atafanya akiwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Yeah.
Ukimzungumzia Shalulile hapo unakubaliana na Ally Kamwe anasema kwamba wachezaji wengi wako bize kumkaba Shalulile na wanasahau majukumu yao na wachezaji wengine wanapata mianya ya kuweza kufunga.
Iko hivyo na binafsi naamini hivyo kwa sababu kuna wachezaji wanavyoingia mchezoni mentality huwa zinakuwa kwa yule mchezaji ambaye ana jina kubwa ama mchezaji ambaye anatajwa kuwa tishio. Yanga ameshanufaika kwenye hayo mazingira. Ziko nyakati Fiston Kalala Mayele, kuna nyakati unamuona afungi, lakini uwepo wake tu uwanjani kunaifanya timu iondoke na ushindi. Ndio kama tunavyozungumza kwa mfano hivi sasa Cristiano Ronaldo. Ronaldo inawezekana asifunge mabao, lakini uwepo wake ndani ya uwanja unatoa nafasi kwa wengine kuweza kufunga, kwa sababu kuna ile kuduaa. Unaweza ukawa unaona unamshangaa mchezaji, lakini pia unajua nikifanya makosa huyu atanihukumu. Sasa kuepukana na kufanya makosa ama wengine hawataki kufungwa labda na Shalulile, unajikuta muda mwingi wanaotumia ama wanakuwa busy ama macho yao yanakuwa kwa Shalulile, muda huo ndo ambao anajipenyeza Ibrahim Bacca na kuja kufunga. Muda huo huo ndo anajipenyeza Chadrack Boka anakuja anafunga. Kwa hiyo kwenye hiyo kauli of course naweza nikaungana naye, lakini inawezekana isiwe pia kwa 100%. Wakati mwingine namna tu ambayo mchezaji anaweza akawa anajitafuta kuipata njia yake akawa haipati, ama wakati mwingine ni ugumu pia wa mchezo ndani ya uwanja unamfanya mchezaji asiweze kufunga. Lakini kwa Shalulile nadhani kwangu mimi sina doubt na kiwango chake.
Dakika za mwanzoni JKT walionekana kama wanaonyesha ushindani mkubwa kwa Young Africans. Lakini baadaye mambo yakabadilika. Walifeli wapi JKT?
Hawakufeli sehemu yoyote, kilichowafelisha ni ubora wa Yanga. Na cha kupongeza kwanza ni kwamba mchezo umeisha salama. Ujue msimu uliopita ndo mchezaji yani cha kujivunia waidha kwa Yanga au JKT ni mchezo umeisha salama na kufungwa goli 4.
Cha kupongeza.
Msimu uliopita hii ndo mechi ambayo ilimfanya Pacome Zouzoua akae nje kwa muda mrefu sisi na bado yuko nje. Kwa hiyo hata leo niliamini kwamba nguvu zitatumika, lakini uzuri ni kwamba zimetumika na si kwa asilimia kumfanya mtu ashinde kuendelea na mchezo. Kwenye hilo napongeza, lakini kwa JKT nadhani approach yao ilikuwa ni nzuri, na timu nyingi ambazo zinakuwa zinakuja mechi dhidi ya Yanga ama dhidi na Simba mara nyingi wanakuwa second choice kwenye mpira, kwa maana utakuacha wewe ucheze and then sisi tutacheza pale ambapo tutaupata mpira, tutakushambulia kupitia mipira ya counter attack ama mashambulizi ya kushtukiza. Sasa unajikuta kwenye hayo mazingira yote Yanga yuko bora, ukimwachia acheze anakuja na kufunga. Pale ambapo wewe unapata mpira unaenda kukutana na kizingiti cha kuvuka ukuta na kulifikia goli la Young Africans. Kitu ambacho anakifanya sana Maxim pia pamoja na Duke Abuya. Hao ndo wachezaji ambao kwangu mimi kama kuna uwezekano wa kuwa na man of the match kwenye mchezo mmoja watu wawili, basi hao wanastahili moja kwa moja. Lakini pia mchezo uliopita nilia sana na Diarra kuto kuondoka na clean sheet, na comment zilikuwa nyingi vibaya mno. Sasa leo nimpe maua yake.
Ulilia naye? Ulilia naye?
Nilikuwa na lia na kile ambacho kilitokea kwenye majonzi ya yeye kuikosa clean sheet, na mimi nilikuwa upande wake. Sasa leo kuna save ambayo ameifanya, lazima tumpongeze. Unajua alikuwa anakwenda kuharibiwa tena clean sheet na Paul Peter, lakini akajaribu kutumia ubora, umakini kwenye kuzuia shambulizi ambalo JKT pengine alikuwa anaenda kunufaika nalo, akaweza kulizima lile shambulizi. Kwa hiyo kwenye hilo pia nimpongeze.
Watu wameanza kumfananisha Kangwanda na Libasse Gueye.
Libasse Gueye na sehemu yake, Kangwanda pia na sehemu yake, lakini kwa kiwango ambacho Kangwanda anacho, mimi binafsi nimediriki, sio kwa bahati mbaya, nimemtabilia MVP. Unajua kutabiri pia sio vibaya. Kwa namna ambavyo Kangwanda anacheza, lazima tumpongeze, anafanya kazi kubwa sana, na ukumbuke ni mchezaji ambaye yuko Young Africans kwa msimu wake wa kwanza, na sio tu kwa msimu wake wa kwanza, hii ni mechi yake ya 4 akiwa kwenye ardhi ya Tanzania, ukiacha ile ya dabi. Kwa maana pamoja na ile ya dabi zinakuwa 4, si ndio? Kwa hiyo nimpongeze kwa muda mchache sana, pamoja na Mazingira mapya, lakini pia ugumu wa kupata nafasi kwa kocha Manqoba Ngwiti, lakini yeye akipata nafasi unaona anafanya vizuri. Mchezo uliopita alifunga, lakini leo pia anafunga. Kwa hiyo kama ni kocha, hata wewe unakuwa una enjoy kuona kabisa nampa nafasi mchezaji wangu anaenda anafanya kile ninachokihitaji, ama nimesajili mchezaji huyu kwa aidha kwa pendekezo langu ama viongozi, lakini anaenda anafanya kile ambacho unakihitaji. Hakuna kitu kizuri sana kama kumsajili mchezaji alafu akawa anakupa unachokihitaji. Kama ni kiongozi ama ni kocha, unakuwa unajivunia kuona kwamba hapa bana sijapigwa, hapa hela yangu haijaenda bure. Kwa hiyo nimpongeze Kangwanda kwa hiki ambacho ameendelea kukifanya. Zaidi utamwombea tu aendelee kuwa na consistency ya hiki anachokianza.
Tuizungumzie nafasi ya Zimbwe Junior versus Boka. Unaonaje huo mtanange huo, namna ambavyo Boka ambavyo saizi amekuwa moto kweli kweli?
Captain akijaribu kujitutumua anakutana na mtutumuaji mwenyewe. Unajua sijui naweza nikatumia kauli gani, lakini ambaye aliona inastahili Chadrack Boka kusalia kwenye kikosi cha Young Africans anahitaji kupongezwa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu msimu unaisha, kila mmoja alikuwa amemkatia tamaa Chadrack Boka, na mimi nikiwa miongoni mwao nilikuwa nahitaji kuona Young Africans anaenda kuleta fullback mwingine. Unajua tulikuwa tunaiona changamoto ya Boka ni kupiga cross, lakini this time anakimbia na cross anapiga, na sio tu anapiga cross, na mabao pia anafunga. Sasa mchezo uliopita Zimbwe alifanya vizuri sana, dakika chache ambazo alizipata alifunga bao. And then kwenye mchezo wa leo Chadrack Boka akaja kukilipa kile ambacho alikifanya Zimbwe. Kwa hiyo akaona kama shida ni kufunga, hata mimi naweza nikafunga. Kwa hiyo kwangu mimi kwenye kikosi cha Manqoba Ngwiti, Chadrack Boka ataendelea kucheza sana. Simkosei heshima Mohamed Zimbwe Junior, lakini kiwango ambacho ameanza nacho Chadrack Boka kinatishia amani, kwa sababu sio kwa bahati mbaya kuwa na consistency ya kile ambacho anakifanya. Maana yake alishaangalia chaguo ama namna ya mimi tu kupata nafasi ya kucheza basi ni kutekeleza majukumu yangu kwa 100%, na kila anachokifanya sidhani kama kuna kocha ambaye anakuwa na baki na swali ama na deni, kwa maana umeshapata magoli, unapata assist, unapata mikimbio sahihi kwenye maeneo sahihi, unahitaji nini kingine? Kwa hiyo kocha yeyote huwa anahitaji kuona mchezaji wake anafanya kile ambacho anakihitaji. Kwa hiyo kama mchezaji anafanya anachokihitaji, nini tena ambacho kinabaki ni zaidi ya kupata nafasi ya kucheza? Ndio maana nasema chini ya Manqoba Ngwiti namuona zaidi Chadrack Boka akiendelea kupata nafasi ya kucheza.